Sababu kama hivyo, kama tukisema watu wafunge mipaka yao, kila mtu afunge mipaka yao, watafunga wengi, Mwarabu atafunga.
Wananchi wa Fuoni wa ndani njia kuelekea Bwiti Center wanamlalamikia mmiliki wa nyumba iliyokuwa ya marehemu Ali Juma maarufu Ali Macho, ambapo katika nyumba hiyo kuna njia maarufu ambayo inataka kufungwa na kutolewa sehemu nyingine, kitu ambacho wananchi hao hawakitaki kwa kuwa wanasema kitaleta madhara na usumbufu mkubwa kwa wananchi hao. Wakizungumza na waandishi habari ambao wamefika katika maeneo hayo na kutaka kujua nini haswa sababu ya wananchi hao kukatazwa wasipite katika njia hiyo, na haya ndiyo maneno yao.
Sisi ombi letu tunavyotaka wananchi wa Bwiti, tunataka njia yetu iwe hii hii, kutokana na hali sisi wenyewe kuna mashamba yetu hapo mbele tumetoa, imetoka hii njia hii imepita hii. Sasa tukisema sisi kule tufunge na yeye huku kafunga, itabidi tuje tutafute ndege hapa au helikopta. Watu kila mtu awe na helikopta yake anashuka kwenye mji wake, kwa sababu itakuwa kila mtu kafunga geti. Sasa watu wataenda vipi? Sitabidi tukite juu ya anga. Sasa kwa hali hii, kutokana na wenyewe masikini, tunaishia na vibaskeli na vihonda na kwenda kwa miguu. Tuachiwe njia, tupite kwa miguu, kwa ulaini kabisa, bila matatizo yoyote.
Sisi wananchi hatujaridhika na suala hili la kufungiwa njia, kwa sababu sisi toka tunazaliwa enzi za wazee wetu za asili, hii njia tumeikuta. Ushanifahamu eh? Na halafu tunasikia uko mbele, uko nyuma yetu tunakowekewa hiyo njia kuna baa. Sasa kwa sisi wananchi itatuletea matatizo makubwa. Kwa hiyo sisi hatujaridhika na hii hali.
Maoni yangu mie, njia tunataka iweko hiyo hiyo, isibadilishwe, kwa sababu pale ndo pana korosi kidogo, alafu pana na baa usiku pale watu wanapigana. Kwa hiyo ukisema itolewe njia kule itakuwa shida kwa sie, na vile vile hapa pana madrasa, pana msikiti huo unajengwa, itakuwa shida kidogo. Aliokuwa na jengo lake hili kidogo, basi asijifanye kuwa ndo ana uwezo. Kuna watu ana uwezo kuliko yeye. Mtu asione kuwa ana uwezo yeye akasema sijui mimi mtoto wa nani, sijui mimi kiongozi gani, tena akataka njia iwe kwa hiyo hiyo. Afuate nini? Afuate sheria.
Ushauri wangu mie, hii njia ya hapa ibakishwe hapa hapa, maana mie ni kama mwanafunzi wa hii madrasa. Naona ikiondoshwa njia hii ikawekwa njia ile kule itakuwa hatari kwetu sie pia na wanafunzi wenzangu wengine. Kwa hiyo ushauri wangu mie ndo huo tu, njia yetu hii hii tunataka isiondoshwe, tunataka njia yetu hii hii ikawekwa njia ile kule. Kwanza pia hatari kule kuna baa kwa ajili yetu sie pia wanafunzi.
Tunapozungumzia hii njia kupita katikati ya shamba haikuanzia yeye tu huyu Sheikh Khatibu Ali Juma. Ukitoka hapa mpaka utafika Jumbi imepita katika mashamba ya watu huku kulia na kushoto. Kwa hiyo ikiwa huyu atafunga na mwingine mbele akafunga akatoa anavyotaka yeye na mwingine akafanya anavyotaka yeye, tena kutakuwa kuna njia hapa? Ina maana hii njia iridhiwe kutokana na mji ambapo umeshaingia, na hii ndio imeshakuwa ndio njia. Haina haja kwamba kila anayeamua kuipindisha aipindishe anavyotaka yeye, hilo haiwezekani. Na hata hiyo barabara kuu ya lami iliyotokezea Fuoni kituo cha polisi kwenda Kisakasaka mpaka Kombeni pia ilipita katikati ya mashamba ya watu, na ushahidi tunaujua, na nitaonesha shamba hili na hili, na mhusika mwingine bwana yule pale. Toka hao wazee wake mbona waliridhia ikapita barabara katikati ya shamba yao? Hawakuambia kwamba ipitisheni huku pembeni. Kwa hiyo ni swala la kushangaza sana. Kwa hiyo wananchi wa eneo hili, furaha yetu kwamba hili eneo libakie kwa usalama wa wananchi na vyombo vyao. Hapa pana korosi mbili, moja itoko kiule igeuke hivi, alafu na hivi ipinde nyingine. Na vijana wetu madereva wa bodaboda, watoto, pana madrasa hiyo hapo, pana msikiti. Vijana wetu kama tunavyojua sasa hivi watu wa mihadarati atakuja hapa na spidi 80 ya gari gari hapa. Alafu na upande ule kule kuna baa, nyumba ile pale pana baa tayari. Ina maana pakipigwa ukuta na mwenye jengo lile akitia ukuta ni kwa usalama wa wananchi, watakuwa wameingia hatarini. Mazingira tulionayo sasa hivi tunayajua ya uhalifu ulivyokuwa mwingi.
Toka nzaliwe hapa Bwiti mpaka nimefika lana leo miaka 40 karibu na zaidi na tatu tena, nimeikuta njia hii kwamba ipo hapa hapa. Kwa hivyo maoni yetu sisi ni kwamba hii njia hapa isiondoshwe, kwa sababu ikiondoshwa ili kwa kutokana kama tena tunakuwa tena tunazalilishwa, kwa sababu itakuwa kwa upande mmoja Kwamba sisi tumeikuta hii njia. Kwa hivyo leo ikiondoshwa itakuwa kutokana kwamba kama hili jambo tena tunafanyiwa kama lilokuwa baya kwa upande mmoja.
KHD TV ikataka kujua nini hasa sababu ya wao kilalamikia njia hiyo. Huyu hapa Mzee Sudi Saidi Mzee, ambaye ni mzee mwenye historia Kibondeni, pamoja na Amini Salum Saidi ni mkazi wa Bwiti Fuoni Kibondeni, jirani jirani na panapotaka kujengwa ukuta na kuiziba njia hiyo maarufu nyumba ya bati, wakawa na haya ya kusema.
Hii barabara mimi naifahamu sasa hivi inafika miaka 30. Kuifahamu kwangu mie inafika miaka 30. Na hii barabara tumejenga sote mtaa mzima huu. Mimi nafsi yangu nimetoa pesa, tena yule kijana maskini amekufa yule Maulidi, nimempa pesa ni gari ya ng'ombe, akatia mawe kule mwanzo kule. Huyu bibi huyu katoa pesa akatengeneza hapa. Mimi nikatoa pesa mara ya pili, nikaokotesha mawe nayo gari yangu Daina hapo, nikapakia na Daina, nikaja nikatia hii njia. Nasikia tumeitengeneza watu mtaa mzima kwa ukweli. Sasa kuhusu swala la kuziba njia, swala la kuziba njia kwamba njia isipite na shamba la mtu, hiyo haiwezekani. Kwa sababu hii barabara yote unaiona kutoka kule mpaka huku imepita ndani ya mashamba ya watu. Mimi nafsi yangu shamba yangu hiyo hapo iko hapo karibu nusu kilomita imepita njia hii. Shamba hii mwaka 57 mimi niko hapa na babangu. Mwaka 57 babangu kanunua shamba hii 49. Lakini 57 linajengwa barabara hii, mimi niko pale, barabara inapita na majumba tukalipwa chetu, maana ardhi mali serikali. Tumelipwa chetu. Kama una mnazi una mjiti tumelipwa hapa. Sasa haiwezekani kwamba hii barabara ifungwe, kwa sababu mfano kama huu ukenda Chunga hapo. Hapo Chunga nendeni sasa mtaona. Kuna watu wana mashamba Chunga kama hivi. Wale wazee wana heshima kubwa sana wenye mashamba kule Chunga. Njia za zamani zipo kama hivi, wameziacha hawakuzifunga. Wametia ukuta huku na huku, katikati wameacha njia. Mpaka leo Chunga hapo mfano mzuri zipo hapo Chunga hapo. Pale wanahitaji pale penye mto pale. Wanahitaji sio pale. Mkenda mkutazama mtaziona. Sasa hii barabara kwa kweli haistahili kufungwa kwa sababu tu inapita ndani ya shamba ya mtu. Hiyo si sababu. Barabara zote zinapita mashamba za watu. Barabara zote za Unguja nzima hii au Tanzania nzima zipita ndani ya mashamba ya watu. Kama ni hivyo, barabara zisipite ndani ya shamba ya mtu, basi utakuwa hakuna barabara ya Tanzania, zitafungwa zote. Kwa sababu hakuna iliyopita katika, labda ya kule Mbweni ndio ipita shamba serikali kutoka pale Mazini mpaka Buyu. Lakini zibakia zote pita na mashamba ya watu. Basi zifungwe zote. Hii ya Makunduchi ifungwe, ile ya Kombeni ifungwe, ipite na sababu yangu yule mwenye waziri. Hii barabara ya Kombeni. Haya. Mimi nadhani nimefahamika. Mchango wangu naona umetosheleza, lakini kama kuna swala niulizeni.
Huyu mtu ambaye ameuziwa hapa gani, mtu wa pili au watatu, wakati wa mauziano hayakuwepo makubaliano kama hayo, labda
Hiyo sichambui, lakini hiyo sifahamu, lakini shamba hii huyo alionunua mwanzo alikuwa rafiki yangu akitwa Ali Juma, maarufu akitwa Ali Macho, ambaye ndo baba yake huyu Hatibu, ambaye anafanya haya mazonge haya, baba yake mzazi. Hii shamba ilikuwa ya mtu mmoja, mimi nimemsahau jina lake. Nilikuwa namkumbuka lakini nimemsahau.
Marehemu Mwaibu. Mwaibu.
Mwaibu Ndio akamuzia Ali Macho, Ali Juma. Ali Juma bahati mbaya tumekaa naye hapa kafa. Mimi nilikuwa rafiki yangu sana. Mazikoni kwake nimekwenda Dunga hapo. Akarisi huyu mtoto. Sasa huyu mtoto ndo analeta haya mambo ambayo ana faida. Sijui kama ulikuwa na mipango, kwa sababu kulikuwa hakuna haja kuwa na mipango. Yeye kauza shamba yake tu. Njia ilikuwepo. Njia ilikuwepo. Yeye kamuuzia shamba mtu, kamuonyesha mipaka mpaka hapa, mpaka kule, mpaka kule, mpaka kule barabara basi.
Kulikuwa hakuna haja kwamba yeye atie mikataba ya mtu anamuuzia kuhusu barabara. Barabara ni mali ya serikali.
Na hiyo ukisikia hilo jumba la bati ndo kwetu sisi hapa, na tunazikana hapa. Hii njia ipo, hata huyo anaotaka kuifunga hajazaliwa, njia ipo. Na tulivyoona harakati za mwanzo za kutaka kuifunga hii njia, na nikaona inasafishwa huko, mimi nikamfuata sheha kwenda kumuuliza vipi kule, una taarifa yote? Sheha akanijibu hana taarifa yoyote. Sheha baada ya kuona hivyo, naye akaja hapa jioni kutizama, akaona kweli kuna harakati za kuhamisha njia. Baada ya siku ya pili ya tatu, nikasikia mnaitwa na mkuu wa wilaya, anakuja kuonana na wananchi. Bahati nzuri mkuu wa wilaya akaja, na tunashukuru mkuu wa wilaya ni mtu mzuri, msikivu na muelewa. Mkuu wa wilaya wetu ni mtu mzuri sana. Akaja hapa kwenye wito tukaitikia, na wananchi wakaja, na hao wanataka kufunga njia wakaleta wanasheria wao wawili na mwakilishi wao mmoja. Wakaja hapa tukazungumza na mkuu wa wilaya, naye akaongea yake, akaeleza kwamba njia inajulikana na serikali, inatambulikana na iko kwenye process ya kutiwa lami. Na hapa limepita bomba la zawa hapa chini, hapa kwa nyuma kumepita bomba la zawa kutoka Jumbi limepita mpaka kwenda barabarani kule. Anaeleza mkuu wa wilaya, anaeleza. Na isitoshe akaeleza pia baada akatoa uamuzi mwisho, decision yake kwamba njia ibaki kama ilivyo, watumie wananchi kama ilivyo njia, atie ukuta wake huku na atie ukuta wake huku. Baada kumaliza, baada kama wiki hivi, huyu bwana akaja akaanza ujenzi wa foundation hiyo hapo, sijui ugo down sijui kitu gani. Baada ya muda mkuu wa wilaya akarudi tena hapa. Mimi bahati nzuri nimekaa pale kwangu na kiti jioni, ni mchana ilikuwa, mkuu wa wilaya akaja. Baada ya kuja mkuu wa wilaya, mimi nikaja kusalimiana naye hapa, na wale vijana wa pale wakaja. Mkuu wa wilaya akasema mimi leo sijajia kuhusu njia, nimejia huu ujenzi. Akauliza kibali kiko wapi kwanza? Akajibua kibali hawana wale. Akatoa amri kwamba ujenzi usimame mpaka aone kibali. Ile siku aliotoa hii decision kwamba njia ibaki, alituhakikishia kwamba yeye kateuliwa na rais na sauti yake yeye ni sauti ya rais, na akatoa uamuzi kwamba njia hapa ibaki kama ilivyo. Sasa baada ya kutokea yote haya, sisi ndo tukaanza ujenzi wetu wa msikiti. Na yeye mkuu wa wilaya aliwaelezea pia kwamba hapa patajengwa msikiti, na msikiti wenyewe ndio huko hapa nyuma, ndo tayari ushaanza ujenzi. Baada ya kuanza ujenzi wa msikiti, mimi nikaleta kifusi kutia kwenye msikiti. Hii njia ikaharibika kidogo, kulikuwa na mvua mvua. Baada ya siku tatu nne hivi akanifuata shehe, akamwambia mimi nina salamu zako ndio kutoka kwa wananchi. Nikamuuliza salamu gani? Akanambia njia hii kidogo imeharibika, uwatengezee. Mimi siku ya pili nikaagiza magari ya kifusi, ndio nikaanza kutia kifusi. Wale mabwana wakanifuata hapa, wakanambia mbona unatia kifusi? Nikamwambia natia kifusi, njia imeharibika. Wakanijibu sisi njia tunaifunga hii, kwa nini wewe unatia kifusi? Mimi ndo nilipotoka siku ya pili nikaenda kwa mkuu wa wilaya. Ni mtu wa mwanzo mimi kufika kuonana na mkuu wa wilaya. Namuuliza swala njia, ananiambia ili swala nilipeleka kwa mkuu wa mkoa. Sasa ilikuwaje swala ushalitolea maamuzi, hakuna kikao kilichokaliwa tena, unaniambia kwamba hili swala nimelipeleka kwa mkuu wa mkoa, alafu ananiambia kwamba huyo jamaa amesema atalipa harama zote yeye. Hizo harama gani? Hizo harama tolipa na mkuu wa wilaya yumo kwenye harama hizo kulipwa. Hizi ajali zitotokezea hapa kwa wananchi na usumbufu kwa hizo harama zimo. Sasa hatujui hapo kinachoendelea.
Waandishi habari baada ya kupata malalamiko kuhusiana na sakata hilo, ikamtafuta mmiliki wa eneo linalolalamikiwa na kumpata mmoja kati ya familia, Juma Hamadi Mrisho. Anazungumziaje kuhusiana na sakata la wao kutaka kuifunga njia hiyo?
Swala la kujengwa njia sisi tumelipokea vizuri na tunataka lifanzwe, kwa sababu njia hii ya mwanzo ni sawa sawa, imetokana na zamani asili, lakini sasa njia ya asili sasa ilikuwa hii sio, hili ni shamba la mtu. Kwa hiyo mwenyewe kaamua kwamba anataka kuziba shamba lake atoe njia nyingine. Sisi tuko tayari wananchi na tuko pamoja naye, na Njia ya asili hasa kwa ninavyojua mie ilikuwa sio hii. Njia ya asili ilikuwa kwa sheha ninavyojua mie, maana mimi mzaliwa hapa hapa Fuoni wa ndani. Njia iliyokuwa imekwenda Bwiti hasa iko kwa sheha, lakini hii imetoka kidharura wakati uwanja ndege unataka kujengwa. Kwa hiyo doza likawa haliwezi kupita barabarani, kwa maana hiyo ndio likawa linatoka maili 10 linapita kwenye njia hii, kwenye shamba hili linakwenda uwanja wa ndege. Umeona? Kwa hiyo ndio njia hii imeanza kutokana na hilo doza lilivyoanza kupita. Hii si kama inazibwa, inazibwa lakini imetolewa nyingine ile kule. Hilo sio hiyo solution, tatizo sisi, kwa sababu sisi tumekubali ile njia, tumesema kwamba kule tutaitengeneza alafu tutaitia na taa.
Juma Musa Juma ni sheha wa shehia ya Uwanani, analizungumzia sakata hilo kuhusiana na malalamiko ya wananchi wake, na haya ndiyo majibu ya sheha huyo.
Mimi ninayo taarifa nayo, na wananchi wangu walipiga kelele sana, na alikuja ni kiongozi wangu Mheshimiwa DC. Kwa hivyo alikuja, hii njia imo katika mpango wa posti kodi. Kuondoshwa hapa hii itakuwa tunahisi kwamba mambo yote yataharibika, yote yataharibika. Posti kodi wanakuwa na mambo yao wenyewe katika vipimo vyao, wao ni wataalamu. Lakini vile vile wananchi wanapiga kelele kwamba hii ni njia ambayo imenyoka barabara, kutolewa njia ya kule hapa, ikija ipinde gari ambayo iambatana na barabara hii itawapa usumbufu. Na kwa nini iwe hivyo? Itawapa usumbufu, watapinda vipi hapa atafu kuelekea hivi? Na kwa nini iwe hivyo wakati hii njia tena ni moja kwa moja toka enzi na enzi ishakubalika? Mimi naona sitokuwa msemaji sana wakati kesi hii imekwenda kwa DC, nafikiri sasa hivi ishafika mkoa. Kwa hiyo mimi mtu wa chini ningelitoa ushauri kwamba wakasikilizwa wenyewe wananchi. Wananchi ndio wenye kusikilizwa. Wananchi ni wenye kusikilizwa. Kwa hivyo mimi ninakuombeni kwamba sitokuwa msemaji mkuu zaidi ya wakubwa wangu. Wito wangu ama ushauri wangu, ikiwezekana hii njia ilikuwa ibaki vile vile, lakini uamuzi wa hapo wa hayo zaidi ni wenyewe wananchi na wapo hapa. Inasemekana kwamba hii ni shamba ambayo ndio imetoa mpakani kule, itakuwa ndo miliki yake hii yote hii. Itamana na kwamba yeye alinunua kwa mtu, lakini imetoka sijui kwa nani mpaka kanunua yeye marehemu Alimacho. Na hapa palikuwa panaitwa kwa Boshia, pana uwanja mkubwa sana wa mpira hapa. Hapa toka asili asili, uwanja kwa Boshia, uwanja kwa Boshia, na wachezaji wote wameshafariki. Sasa wamepata vipi kina mzee Alimacho, itabidi yeye kanunua kwa mtu. Kwa hivyo ule uhakika zaidi wa uko chini sitokuwa nao. Ninavyosikia kwamba ni yeye huyu bwana Khatibu huyu, ndio jina lake bwana Khatibu huyu. Ni bwana Khatibu, ndo ushauri wake kwamba ndo aikate huko aitoe kule pembeni. Kwa hivyo wananchi hakufurahika na hilo. Kwa hivyo zaidi mimi ningeliomba wananchi watatoa maelezo yao.
Sakata hilo la wananchi na mmiliki wa shamba hilo, nini hatima yake? Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. KHD TV, elimu ni hazina yetu.